Shirikisho la Wanasheria Wanawake Humu Nchini Fida limetoa wito kwa Wizara ya Afya kupitisha mkabala wa haki katika usimamizi wa afya. Wakizungumza Jijini Nairobi, Shirika La Kutetea Haki Za Binadamu lilisema mabadiliko kutoka Hazina Ya Kitaifa Ya Bima Ya Afya NHIF hadi Hazina Ya Bima Ya Afya Ya Kijamii SHIF imefichua mapungufu ya kimfumo ambayo yameathiri vibaya upatikanaji wa huduma sawa na nafuu kwa Wakenya wengi. Fida sasa inataka mabadiliko ya SHIF yalingane na kanuni za huduma ya afya kwa wote, kupunguza vikwazo vya kifedha, kuhakikisha rasilimali za kutosha na kulinda haki za walio hatarini zaidi katika jamii. Tazama.
We therefore urge the Ministry of Health and the Social Health Authority to prioritize the development of clear operational guidelines and communication strategies to ensure seamless access to healthcare. Public sensitization campaigns targeting healthcare professionals, facilities, and the public are critical for restoring trust and transparency.
The Social Health Authority should operationalize feedback mechanisms and reimbursement systems for patients forced to make out-of-pocket payments since October. Emergency care access, as guaranteed under Article 43(2) of the Constitution, must be safeguarded with clear exceptions and extended time limits where necessary.
Going to have integration of HIV care in the new social health insurance plans, then there needs to be clarity on, are we now going to do away with comprehensive care centers, what we usually call CCCs, and what we also usually call drop-in centers for where persons living with HIV receive their antiretrovirals, or are we going then to require them to go, just like every other Kenyan, to levels 1, 2, 3, so that that is where they're going to pick up their drugs?